Katika kutambua umuhimu wa mahusiano haya na kazi nzuri inayofanywa na ubalozi wa Tanzania nchini Comoro, Bwana Abubakari ameshauri Watanzania waendelee kuchangamkia fursa za kufanya biashara na nchi ya Comoro, hasa kupitia mkoa wa Mtwara ambao kuna ukaribu zaidi. Mazungumzo haya yanaletwa hapa makao makuu ya utekelezaji wa diplomasia ya uchumi, Chemba ya Wafanyabiashara, Viwanda na Kilimo Tanzania. Karibu tusikilize.
Kwa jina naitwa Abubakar Mwalimu Mshangama, kuzaliwa Komoro, lakini pia nionyeshe fursa hii kwamba Komoro ni mkoa wa Tanzania asilia, kwa sababu sisi kabla ya kutaliwa ni Mfaransa, tulikuwa mwanzo tumetawaliwa na Saidi Saidi wa Zanzibar, Karume Nyerere ndio kwa kaongoza Komoro kabla kwamba tumetawaliwa na mzungu. Kwa hivyo Komoro asilia ni mkoa wa Tanzania. Mimi nashukuru sana Abubakar, mimi ni msaidizi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jumla kwa wafanya biashara Komoro. Mimi ndo mwenyeji msaidizi wao kule kabla hatujafungua ubalozi, lakini wafanya biashara wadogo wa machinga, mimi ndo kuwa mwenyeji wao, msaidizi wao, kupambana nao na changamoto zao, kuanzia biashara zao na visa zao pia ndo napambana nao mpaka mwaka 2009 ujumbe ambao wa kwanza ulitumwa na barua ya kufungua ubalozi Komoro ambao mpelekwa na Mheshimiwa Rais mstaafu Daktari Mrisho Kikwete na almarhumu Waziri Membe. Mimi ndo nilipokea huu ujumbe, nilikuwa nao, tukaendelea mpaka mwaka 2012 tumefungua ubalozi. Tumeanza kazi na Balozi Shabaka Kulimanga Faraji akamaliza muda wake mwaka 2017, akaja Sylvester Mapumba akamaliza muda wake mwaka 2022, akaja Pereira Amis Lima amemaliza muda wake mwaka huu, akaja Saidi Yakubu anakaribia miezi mitatu kuingia, ameingia kazini Komoro. Kwa hivyo tupo tunapambana na changamoto za Wakomoro hapa Dar es Salaam na Watanzania kule Komoro. Kila linavyotokea TCCIA tunafanya kazi nao muda mrefu kabisa kabisa. Ndugu yangu Kizito ni mtu ambaye kila mara, kwa sababu haikosi siku iishi kuanzia asubuhi mpaka usiku kwamba sijapata kupigiwa simu ni zaidi ya watu wane watano kwamba tunahitaji fursa za Komoro sisi wafanya biashara, lakini wakiniambia, niwauliza vitambulisho zenyu na vikibali zenyu za TCCIA zipo? Wakiniambia hano kama basi hamwezi kufanya biashara lazima mpitie TCCIA mjisajili, ndio nitakubali kwamba nyinyi wafanya biashara wa Tanzania. Kwa hivyo nimefurahi sana leo kuja huku na mkuu General Muhuga ili kujitambulisha, pia kuonana na mkurugenzi pia ambao aliingia madarakani. Mungu amfanyie wepesi zaidi kuweka mazingira zaidi zaidi sawa, ili Mungu awezeshe biashara ya Komoro na Afrika, Komoro na Afrika nzima na Tanzania izidi kubariki.